Ubora wa kuanzisha vituo vya watoto yatima wasome wapige hata hao shida zao nyama utu sina huo ningeongeza vitakupa nguvu ili soka la kibongo litanue kama euro.
CCF kushirikiana na FCS na UNA tumeona vijana ni kundi muhimu sana, tumeona vijana hawa tuwape kipaumbele. Kwa hiyo tuko katika mradi wa kuunda mabaraza ya vijana ambao kwa sasa hivi tunaunda mabaraza katika ngazi ya mtaa mabaraza 20 na katika kata mabaraza 5, kwa jumla mabaraza 25. Kwa hiyo shughuli ya leo ilikuwa ni kuitaarifu umma kwamba vijana wana sehemu sasa pa kusemea. Vijana waache kukaa kijiweni na kulalamika kwamba serikali haitujali, no, wakati serikali ndio iunda sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2007. Na ndani ya hiyo sera kipengele kimojawapo muhimu ni vijana wanasisitizwa kuunda mabaraza ya vijana, na hatimaye yale mabaraza yao yanakusanya kero zao na yao wana sehemu ya kuziwasilisha na kupatiwa majibu, na hatimaye vijana kuweza kusaidiwa kupitia ule mfuko wa 5% ya halmashauri ambayo vijana wanabidi wapate fedha kuanzia milioni 1 hadi milioni 3 kutokana wao vijana wenyewe wamejipangaje na wamebuni mradi gani. Kwa hiyo leo hapa tumekopo kwa kifupi kuhamasisha vijana kufahamu fursa ambazo zinapatikana katika sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2007. Vile vile kuutaarifu umma juu ya uundaji wa wale mabaraza ili kusudi na umma huo ambao sio vijana waende wakawataarifu vijana kwenye mitaa yao ili kusudi wao kero zao nazipeleka kwenye mabaraza. Ndio maana tunasema kijana paza sauti, kwani maendeleo ni jukumu lako.
Ningegawa daftari matinga mke na viveno kwa uhuru kwenye vibanda ningewafikia ili kila nikipita mje kwake sasa maskolo ningewapa kazi ili mpunguze tamaa ya kuza omba omba wadaa, ningewakaribisha kwa pamoja mje kwa wakati wa
Wito wangu kwa vijana ni kuweza kutilia maanani yale ambayo yanachagizwa katika sera au mipango mbalimbali ya maendeleo ya serikali. Tumeweza kuona hapa swala kama la fursa la 5% kwa ajili ya vijana, 5% kwa ajili ya wanawake. Maafisa vijana pamoja na wadau mbalimbali wa vijana wamekuwa wakiweza kulaumu ushiriki na utokezaji hafifu sana wa vijana kuweza kuwania fursa hizi, aidha kujitokeza kuweza kuomba au kuweza kuzifanyia kazi. Lakini pia tunaweza kuona kwamba vijana wao wenyewe hawako mstari wa mbele kuweza kujitafutia taarifa za maendeleo, taarifa za kisera ambazo hizo ni za mwongozo wa shughuli mbalimbali za serikali au wadau wa maendeleo wa vijana. Na ni wito wangu sasa kwamba vijana hawa tuweza kuwakutanisha, watayafanyia kazi yale ambayo yameweza kuchagizwa kuanzia asubuhi mpaka jioni kwenye hitimisho la tamasha hili.
twende hapo wote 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 wote, sema yeah, sema yeah, sema Kajema yeah, sema kwanza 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 kwanza.